Kuhusu sarafu za mtandaoni zinazotolewa na watu ama kampuni binafsi, Benki Kuu ya Tanzania imetoa tahadhari kwa umma kuhusu athari zinazoweza kupatikana kwa kujihusisha na sarafu hizo. Kwa kuzingatia umuhimu wa maendeleo haya katika anga za kidijitali, tuliona umuhimu wa kuwa na mada katika mkutano huu kuhusu sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Niseme tu kuwa hata Benki Kuu ya Dunia na IMF hivi karibuni waliiasa El Salvador kuto kutumia cryptocurrency kama fedha ya nchi kwa sababu ya kuhofia madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea kwa nchi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi benki kuu zimekuwa zikihifadhi dhahabu kama sehemu ya akiba ya fedha za kigeni kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Dhahabu inayostahili kuhifadhiwa kama akiba ya fedha za kigeni lazima iwe na kiwango cha ubora kisichopungua asilimia 99.5. Ubora huo wa dhahabu unajulikana kama monetary gold. Katika azma ya kuboresha akiba ya fedha za kigeni nchini na kwa kuzingatia kuwa bei ya dhahabu katika soko la dunia imekuwa ikiongezeka kwa miaka ya hivi karibuni, Benki Kuu ya Tanzania imeendelea na maandalizi ya kununua dhahabu yenye ubora unaotakiwa kutoka viwanda vya kusafisha dhahabu vilivyopo hapa nchini. Kiasi cha dhahabu kitakachonunuliwa kitazingatia lengo la kuimarisha akiba ya fedha za kigeni na lengo la sera ya fedha la mfumuko wa bei. Kwa hiyo mafanikio ya Benki Kuu katika kununua dhahabu yanategemea kasi ya viwanda vyetu kuanza kuzalisha dhahabu yenye ubora unaohitajika. Nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako zilizofanikisha kupatikana kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF kwa ajili ya kushughulikia changamoto za Uviko 19. Kupitia juhudi zako, serikali iliweza kupata dola za Marekani milioni 567.25 kutoka IMF mwezi Septemba 2021. Fedha hizo zimesaidia kuimarisha akiba ya fedha za kigeni. Hii inaonyesha dhamira yako ya dhati katika kuhakikisha uchumi wetu unakuwa kwa kasi zaidi. Napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Benki Kuu ya Tanzania itaendelea kuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa wa kiwango cha chini, thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni inaendelea kuwa imara na mabenki yetu yanakuwa na ukwasi wa kutosha ili kuongeza mikopo kwa sekta binafsi na kuchangia ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kurudia kutoa shukurani zangu kwako kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mkutano huu. Ni matumaini yetu kuwa mkutano huu, kama ilivyo mikutano iliyotangulia, utakuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa utatoa fursa ya kipekee kwa taasisi za fedha na wadau wengine kutoa uzoefu wao kuhusu mada zitakazojadiliwa katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, mkutano wa mwaka huu unafanyika wakati nchi yetu inatarajia kuadhimisha miaka 60 tangu tupate uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Hakika nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali kwa upande wa uchumi. Nchi yetu imeweza kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati mwezi Julai mwaka 2020 ikiwa na kipato cha wastani wa dola za Marekani 1080. Mafanikio haya yamewezeshwa pamoja na mambo mengine na ukuaji endelevu wa uchumi, utulivu wa bei za bidhaa na huduma na utulivu katika mwenendo wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni kutokana na mipango madhubuti ya kiuchumi kama ilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya 3. Ni matarajio yetu kuwa Tanzania itaendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi baada ya janga la Uviko 19. Aidha, mkutano huu unafanyika katika mazingira ambayo dunia bado inakabiliwa na janga la Uviko 19. Hivyo tumejipanga kufanya mkutano wetu kwa njia ya aina ya ana kwa ana kama tulivyo hapa ukumbini na kwa njia ya mtandao. Hivyo basi, baadhi ya watoa mada na washiriki wengine watahudhuria mkutano huu kwa njia zote mbili. Niwahakikishie wote kuwa tumefanya kila jitihada kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Vile vile, mkutano wa mwaka huu ni muhimu kwa sababu wadau wa sekta ya fedha wanaadhimisha miongo minne ya mkutano wa taasisi za fedha tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei mwaka 1980. Mkutano wa taasisi za fedha umekuwa jukwaa la wakuu wa taasisi za fedha, wasomi na watendaji kukutana na kujadili masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya benki, sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla. Katika kipindi cha miongo minne iliyopita, tumeweza kufanya mikutano 19 kujadili masuala mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yaliakisi mahitaji ya wakati huo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza hapa awali, mkutano wa mwaka huu unafanyika katika mazingira ambayo nchi yetu imepata changamoto ya janga la Uviko 19 ambalo limesababisha athari kubwa za kiuchumi na kijamii. Tunafurahi kuona kuwa athari za janga hili zinapungua na hivyo kutoa mwanga wa matumaini wa kuimarika kwa uchumi. Hali hii inachagizwa na ongezeko la utoaji wa chanjo za Uviko 19 na jitihada nyingine za kuimarisha uchumi zinazochukuliwa na serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo kwa kuzingatia umuhimu wa kukuza uchumi na maendeleo ya teknolojia. Tunaona ni vyema kuwa na mjadala wa kina kuhusu hatua zinazofaa kuimarisha uchumi na namna ambavyo nchi yetu inaweza kunufaika na maendeleo ya teknolojia. Kwa mantiki hii, tumeandaa mkutano huu wenye dhima kuimarika kwa uchumi wa Tanzania kutoka katika janga la Uviko 19 na hali ya baadaye. Katika dhima hii, washiriki watajadili masuala mbalimbali yanayogusa maeneo makuu manne ambayo ni: kwanza, ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Pili, kuchochea kasi ya maendeleo ya kidijitali katika kuimarisha ukuaji endelevu wa uchumi. Tatu, sarafu za kidijitali, uzoefu, vihatarishi na usimamizi. Na nne, kuongeza mikopo kwa sekta binafsi baada ya janga la Uviko 19, wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi. Mada hizi nne zinahusu hitaji la kufikiria upya jinsi ya kuwezesha uimarishaji wa haraka wa uchumi na kuhakikisha ukuaji endelevu wakati na baada ya Uviko 19. Katika muktadha huo, mkutano huu umejumuisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi wenye ujuzi na uzoefu wa hali ya juu katika ajenda ya maendeleo, na tunaamini kuwa mchanganyiko huu wa uwakilishi utatoa ushauri sahihi wa kisera ambao utachangia kuisukuma sekta yetu ya fedha na uchumi kwa ujumla katika njia zilizoendelevu. Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu sote, Tanzania haikuepuka athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga hili la Uviko 19 licha ya kuchukua uamuzi wa kutokuzuia au kufunga shughuli za uchumi, lockdown. Kasi ya ukuaji wa uchumi ilipungua hadi kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.8 miaka mitano iliyopita. Sekta ya utalii ambayo imekuwa moja ya vyanzo vikubwa vya mapato ya fedha za kigeni iliathiriwa zaidi na janga hili, kwani mapato yake yalipungua kwa zaidi ya nusu na kufikia dola za Marekani milioni 714.5 mwaka 2020. Hali hii ilitokana na kupungua kwa idadi ya watalii kwa asilimia 60 na kufikia watalii 620,867. Aidha, ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ulipungua hadi asilimia 4.3 mwaka 2020-21 ikilinganishwa na asilimia 8.1 mwaka 2019-20 kutokana na kushuka kwa mahitaji ya mikopo na kuongezeka kwa vihatarishi vya mikopo kwa wakopaji, credit risk. Mheshimiwa Rais, nina furaha kutoa taarifa kwamba nchi yetu ilikuwa miongoni mwa nchi chache zilizoepuka mdororo wa uchumi mwaka 2020 na uchumi wetu unatarajiwa kukua kwa asilimia 5 mwaka huu wa 2021. Mfumuko wa bei umebakia kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 na kuendana na lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki lisilozidi asilimia 8 na asilimia 3 mpaka asilimia 7 kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 kwa mwaka 2021 22 licha ya ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia. Thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani inaendelea kuwa thabiti wakati wote wa janga hili, ikipungua thamani kwa kasi ndogo ya chini ya asilimia 1 kwa mwaka. Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha na hivyo kuifanya nchi iwe na uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 5 ikilinganishwa na lengo la miezi 4. Hivi sasa akiba ya fedha ya kigeni inaweza kutosheleza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 6. Sekta ya benki inaendelea kuwa thabiti, yenye faida na yenye mtaji wa kutosha. Kutokana na muda, napenda kutaja viashiria vichache. Moja, mabenki yalikuwa na mtaji wa kutosha ambapo mtaji mkuu core capital na mtaji wa jumla total capital ulikuwa wastani wa asilimia 17.1 na asilimia 17.9 mwezi Juni mwaka 2021 ikilinganishwa na lengo la asilimia 10 na asilimia 12 mtawalia. Mbili, uwiano wa ukwasi liquid assets na amana za muda mfupi demand liabilities ulikuwa asilimia 33.3 kwa mwaka 2020-21 ukilinganisha na kiwango kinachohitajika cha asilimia 20. Hivyo mabenki yalikuwa na ukwasi wa kutosha wa kutoa mikopo kwa sekta binafsi. Tatu, mikopo chechefu non-performing loans Ilipungua hadi asilimia 9.3 mwezi Juni 2021 kutoka asilimia 10.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ingawa bado ni juu ya kiwango kinachokubalika cha asilimia 5. Katika kupunguza mikopo chechefu, Benki Kuu ya Tanzania imeelekeza mabenki na taasisi nyingine za fedha nchini kuchukua hatua za haraka za kupunguza mikopo chechefu na riba. Aidha, Benki Kuu imeelekeza taasisi hizo kuboresha taratibu za utoaji wa mikopo, matumizi ya mfumo wa kumbukumbu za mikopo na uimarishaji juhudi za kurejesha mikopo. Mheshimiwa Rais, matarajio yetu ni kuwa uchumi wa Tanzania utakuwa kwa kasi na kufikia zaidi ya asilimia 8 katika miaka 5 ijayo. Makadirio haya yanatokana na kuongezeka kwa matumizi ya rasilimali na ongezeko la tija katika shughuli za uzalishaji. Ni kutokana na hali hii tumeandaa mada muhimu kuhusu ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Hivyo basi, mkutano huu unatarajiwa kujadili mada hii na kubainisha msukumo wa kisera unaohitajika ili kufikia ukuaji unaotarajiwa. Ni matumaini yetu kuwa watoa mada na wageni waalikwa wana uzoefu na utaalamu wa kutosha wa kuchangia katika mada hii. Mheshimiwa Rais, ili kusaidia kuimarika kwa uchumi na kuhakikisha kuwa ukuaji unakuwa endelevu, Benki Kuu ya Tanzania imetekeleza hatua kadhaa za kisera zinazolenga kupunguza riba ya mikopo, kuongeza ukwasi katika mabenki, kuongeza mikopo kwa sekta ya kilimo na kuhamasisha matumizi ya mifumo ya malipo ya kidijitali. Hatua hizo ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, kupunguza kiwango cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu na benki za biashara, statutory minimum reserve, kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6 kuanzia tarehe 8 mwezi Juni 2020, na hivi karibuni kutoa unafuu kwa benki zitakazotoa mikopo kwenye sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi asilimia 10. Pili, kuongeza ukomo wa miamala ya kila siku kwa mteja wa huduma za fedha kwa njia ya kidijitali kutoka shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 5 na kuongeza kiwango cha salio kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10. Tatu, kutoa unafuu wa mahitaji ya kiusimamizi katika kufanya marekebisho ya marejesho ya mikopo, loan restructuring, kwa wateja wa benki na taasisi za fedha walioathirika na janga la Uviko 19 ili kuwawezesha wateja hao kulipa mikopo yao bila kuathiri biashara au miradi yao. Nne, kutoa sharti la uzoefu wa kufanya biashara kwa angalau miezi 18 kwa waombaji wa biashara ya wakala wa benki. Badala yake, waombaji wa uwakala wa benki wanatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa ama namba ya kitambulisho cha taifa. Tano, kuanzisha mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao utatumika kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya asilimia 3 ili taasisi hizo ziweze kukopesha sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi asilimia 10 kwa mwaka. Hapa naomba nifafanue kuwa kukopesha sekta ya kilimo kwa kuangalia uwekezaji katika uchakataji wa mazao ya kilimo ili kuweza kuunlock sekta hiyo. Ni matumaini yetu kwamba benki na taasisi nyingine za fedha zitaendelea kuunga mkono juhudi zetu kwa kupunguza riba za mikopo na kuboresha huduma za kifedha. Hivyo basi, ili kuchochea ushirikiano zaidi, tulichagua kupitia mkutano huu kujadili mada kuhusu kuongeza mikopo kwa sekta binafsi baada ya janga la Uviko 19, wajibu wa serikali, taasisi za fedha na sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, maendeleo ya kiteknolojia ya kidijitali yanazidi kushika kasi duniani kote, huku ikiathiri jinsi tunavyofanya biashara katika sekta mbalimbali za uchumi. Aidha, maendeleo haya yanabadilisha namna ambayo watu wanafikia na kutumia huduma za fedha, huku bidhaa na mifumo mipya ya fedha za kidijitali ikiibuka kwa kasi. Katika kusaidia maendeleo ya mifumo ya kidijitali, Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiweka mazingira wezeshi ya usimamizi katika sekta ya fedha. Mafanikio yaliyopatikana kutokana na kuwepo kwa mfumo wa usimamizi ni kuongezeka kwa ubunifu katika huduma za fedha kupitia simu za kiganjani na huduma za kibenki. Hali hii imechangia kuongezeka kwa huduma za fedha kwa njia ya simu, hivyo kurahisisha shughuli za kiuchumi na kuongezeka huduma jumuishi za fedha. Mojawapo ya mafanikio hayo ni kuongezeka kwa namba za akaunti hai za wateja katika mitandao ya simu za kiganjani kufikia milioni 31.5 mwezi Juni 2021, ikiwa ni ongezeko la asilimia 42 kutoka Juni 2020. Aidha, kulikuwa na ongezeko la asilimia 22.9 la idadi ya mawakala wanaotoa huduma za fedha kwa kutumia simu za kiganjani hadi 757,117. Vile vile tumeshuhudia ongezeko la matumizi ya teknolojia katika shughuli za kibenki ikiwemo huduma za kifedha na mifumo mbalimbali ya malipo. Katika jitihada za kuongeza ufanisi na kupunguza gharama katika huduma za malipo ya kimtandao, Benki Kuu kwa kushirikiana na wadau imetengeneza mfumo wa kitaifa wa malipo ya rejareja, Tanzania Instant Payment System TIPS, ili kupunguza gharama kwa watumiaji. Mfumo huu ulikamilika Julai 2021 na hivi sasa upo kwenye hatua za majaribio. Aidha, Benki Kuu inashirikiana na Financial Sector Deepening Trust FSDT kutengeneza kanzidata ya watoa huduma za fedha kwa ajili ya kujua maeneo yaliyofikiwa na huduma za fedha na kubaini kimtandao maeneo ambayo bado hayajafikiwa na huduma za fedha. Hivyo basi, ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kunufaika na maendeleo ya teknolojia, tuliamua kuwa na mada kuhusu kuchochea kasi ya maendeleo ya kidijitali kwa ajili ya ufufuaji na ukuaji endelevu wa uchumi. Hii financial registry lengo lake ni kuhakikisha tunafikia hatua ambapo Mtanzania atakuwa katika radius ya kilomita zisizozidi 15 kuweza kupata huduma za fedha katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, maendeleo ya kiteknolojia kidijitali katika sekta ya fedha pia yamepelekea kuibua kwa sarafu za kidijitali za Benki Kuu, Central Bank Digital Currency ama kwa kifupi CBDCs, na sarafu za mtandaoni cryptocurrencies zinazotolewa na watu au kampuni binafsi. Benki kuu kadhaa duniani zimeanza kushiriki katika maeneo haya kwa njia mbalimbali. Kwa CBDC, benki kuu ziko katika hatua mbalimbali za kutengeneza sarafu zao za kidijitali. Mfano, Benki Kuu ya Nigeria imezindua e-Naira hivi karibuni, hivyo kuwa benki kuu ya kwanza barani Afrika kuzindua CBDC. Katika kuhakikisha kuwa nchi yetu haibaki nyuma, Benki Kuu ya Tanzania imeshaanza maandalizi ya uwezekano wa kuwa na CBDC yake. Maandalizi hayo yanahusisha kujenga uwezo kwa wataalamu, kuongeza ufahamu kwa wadau na kufanya tafiti.